Imekufa, kumpata Yesu ni kazi ngumu. Imani yako iwe hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako iwe hai. Isife imani yako iwe hai. Imani yako ikiwa hai, hakika yake wewe utakuwa safi mbele za Mungu, na wewe utakuwa rafiki wa Mungu, na wewe utaogopa na Mungu. Yesu anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu huyo mtu, na nilipo mimi na mtumishi wangu ndipo atakapokuwepo, na walipo watumishi wangu na mimi ndipo nilipo. Kwa hiyo hata yule aliyekwambia lazima uende mlimani ukafunge na kuomba alikudanganya, hajasoma Biblia. Walipo watumishi wa Yesu na Yesu yuko pale pale. Unanielewa? Alipo Yesu na watumishi wake pale pale. Wale waliosema lazima uende mlimani, ni elimu zilizopotea. Yesu mwenyewe akasema siku zinakuja na sasa zipo, waabuduo halisi hawatamwabudu Mungu katika mlima huu wala ule, watamwabudu Mungu katika roho. Watu sasa hivi wanaabudu katika roho, kweli wameondoa. Hilo ni somo jingine, hilo ni somo jingine. Mimi nilikuwa na Pasaka, watu wa Mungu. Haleluya. Kama hujanielewa una nafasi ya kuniuliza. Bahati nzuri niko hapa. Bwana amenituma nikuletee ujumbe huu na majibu ya maswali ya ujumbe huu atanituma nikuletee. Wala sitakwambia ukapande mbinguni ukaongee naye, kwani wewe ndio uliyeongea naye kwenda kuchukua huu ujumbe. Si niliongea naye mimi? Sasa itakuwaje nikwambie wewe ukapata majibu mbinguni? Unapata kwangu hapa hapa. Sawa jamani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambieni, Pasaka ni sadaka ya ukombozi. Yesu alitolewa sadaka ili sisi tukombolewe, tusipotee. Kwa hiyo unapoadhimisha sadaka uwe unajua wewe umepokea ukombozi kwa sababu ya Kristo aliyetolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mengi ningependa kuongea, lakini moja ni kukaze. Kristo asikae ndani yako siku ya Pasaka, akae ndani yako siku zote. Kuna imani zinasema leo anafufuka, kesho tunatembea naye. Kuendelea hawana Yesu, dhambi na maungamo ya kila baada ya miezi kadhaa. Nikwambie, sisi kwetu siku zote ni Pasaka, kwa sababu tumekombolewa siku zote. Unanisikia? Sisi kwetu siku zote ni Sabato, kwa sababu tumepumzishwa siku zote. Unanisikia? Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya ile ya 14, Paulo anasema walio dhaifu wa imani wakaribisheni, walakini msilaumu, msiwahukumu kwa sababu ya imani zao dhaifu. Kwa kuwa imani yao ni dhaifu, wanakula kitu kimoja, na ndio maana wao wanaabudu tu siku moja katika zote saba, wanaabudu siku na mwingine anayo imani alafu siku zote kwake ni sawa. Mimi siku zote kwangu ni Sabato, sawa jamani, na siku zote kwangu ni Jumapili, unanisikia? Na siku zote kwangu ni za ibada, na ndio maana ibada nyumbani nafanya, shambani namwomba Mungu, nalala usiku namwomba Mungu, nikiwa kwenye gari naomba Mungu, na ibada naendesha na ubiri safi kabisa, kwa sababu kwangu ninaamini muda wote nina Yesu. Haleluya! Siku zote kwetu sisi tumekombolewa. Kwa hiyo siku zote kaa vizuri, adhimisha matukio haya ukiwa unaelewa tunaadhimisha, hatuna maana tunaanzisha, tunaadhimisha. Kuadhimisha ni kukumbuka, sawa jamani? Ni kukumbuka. Hii kifupi tunasema ni sherehe ya kukombolewa, ni sherehe ya kuokolewa. Kufikia hapo niseme Mungu aliye hai awabariki sana.